Zinatusaidia nafsi zetu wenyewe. Ya pili, serikali inapata kuendesha mipango yake uzuri, kama maskuli kuongeza, kuondoa habari za fee katika skuli, kuleta mahospitali, kununua madawa na vitu vingine. Sasa mtu huyu anashirikiana na mabepari nchi za nje kuondoa karafuu zetu hapa kupeleka kule, kwa sababu ya kujaza tumbo lake na kumnufaisha bepari yule. Huyu mtu tutamtazama ukali sana. Lingine, ulevi. Ulevi wa kila namna, maana ulevi maradhi, ulevi kuondoa heshima, na mlevi upate chochote isipokuwa huna adabu tu. Ulevi makubwa ya maulevi yale, baraza hii itakuwa inatazama. Maana walevi kazi yao kulewa na kufundisha vijana wadogo wadogo. Mabaraza hayo yatafutwa mara moja. Ulevi wa kunywa, ulevi wa kuvuta, yote yatakatazwa. Tuishi katika maisha mazuri, mapinduzi yetu. Tazameni mapinduzi ya 1964 ya siasa, tazameni hali ilivyobadilika tangu 64 mpaka 72. Tazama hali ya Pemba mwenyewe nafsi yake, kila mtu mkazi au mwananchi wa Pemba na ajitazame mwenyewe hali yake iliyobadilika. Kwanza nchi ukiona mabadiliko au kiambo mabadiliko, zama watoto wadogo. Nchi yenye dhiki za watoto wadogo, utaona watoto wote wamedhoofika dhofika, mara vitumbo ndundu ndundu, safura, chakula hapana. Leo tazameni ndugu zangu hapa Pemba, ziko wapi zile safura? Vitoto vimefurahi, unaona wamekaa juani, hawana habari. Siku zile ungepinduka wote. Sasa haya yote yanapatikana kwa idini ya serikali ya Mapinduzi. Ina huruma, ndio imegawa. Zamani Wapemba kazi yetu kutumia watu tu karafuu, mabwana wanakwenda uza, sisi tunakatiwa shauri tulipo sisi pesa 4 na matajiri. Leo Mpemba afa alik, unapanda juu mkarafuu una chuma zako mwenyewe na unakwenda dukani unapokea moyo namna gani, unanenepa, hauna majonzi. Ukija nyumbani chakula kipo, ndio vitoto unaona vinakwenda shule, skuli vimefurahi, damu zinawenda usoni. Haya tumekushapita. Sasa tunataka ya heshima, tuwafundishe watoto wetu heshima. Hapana mtu kulewa, hapana mtu mambo machafu machafu, kuvunja vunja vijumba vya watu hivi. Wenzio wamekwenda kazini, wewe unatoka kwa shangazi kwa nani? Ebo, uondoke Kiamboni, maluuni mkubwa. Wale wote watatazama wale, mwanamume yoyote madhali.